Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, amewahimiza Watanzania kuungana kwa pamoja kuulinda muungano wa Tanganyika na Zanzibar sasa umefikisha miaka 53.
Akilihutubia taifa kwenye maadhimisho ya siku ya muungano yaliyofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, Rais Magufuli amesema bila kujali tofauti zilizopo ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha anaudumisha muungano huo.
Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sisi Watanzania wote, bila kujali makabila yetu, bila kujali vyama vyetu, bila kujali maeneo yetu, kuulinda na kudumisha muungano huu ili taifa la Tanzania na jina la Tanzania liendelee kudumu katika maisha yote ya Watanzania.
Aidha, alichukua wasaa huo kuipongeza kamati inayoshughulikia masuala ya muungano inayoongozwa na makamu wa rais Bibi Samia Suluhu Hassan na kwa kazi nzuri inayofanya, japokuwa bado zipo changamoto, lakini akawataka Watanzania kutoiachia kamati hiyo pekee kuzitatua changamoto hizo.
Hatupaswi kuiachia kamati kufanya mambo yote. Ni lazima kila Mtanzania mahali popote alipo ahakikishe anafanya jitihada za kuimarisha na kulinda muungano wetu.
Rais Magufuli alipofika uwanjani alipigiwa mizinga 21 kabla ya kukagua gwaride la heshima lililoundwa na gadi 10 za vikosi vya ulinzi na usalama kutoka majeshi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, anga, wanamaji, polisi, magereza na Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT. Mara baada ya ukaguzi huo, vikosi hivyo vilipita mbele ya amiri jeshi mkuu kwa mwendo wa pole na wakasi, na mambo yalikuwa hivi. Aidha, sherehe hizo zilipambwa na maonyesho ya makomando, vikosi vya polisi vya mbwa na farasi, kabla ya wananchi waliofika uwanjani kupewa burudani ya vikundi vya utamaduni, kwaya na muziki wa kizazi kipya. Sherehe hizo zilihitimishwa na ndege za kivita kupita uwanjani kutoa heshima kwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.